Lakini ile siku Mungu atakuja aongee na watu, ndio tutajua ni nani anaongeanga uongo.
Unamaanisha nini?
Asi ndio tutajua ni nani kati ya Waislamu, Wakristo, Wahindi, ni nani kati yao ndio wanakuwaga na true story ya Mungu. Wahindi kwanza wanasemanga ati ng'ombe ndio Mungu wao.
Yeah, Johnte, na lazima tuheshimu religion ya kila mtu.
Nakubali. Unajua huko India ukionekana ukikula ng'ombe unanyoroshangwa. Eh? Unakula Mungu.
My Lord.
Ati wewe Omera, nilete ugali ng'ombe hapo. Kwanza kwa wenye wanapenda kukula ugali na kichwa ya ng'ombe.
Si ni kawaida Kenya ng'ombe ni chakula.
By the way, unajua Ndung'u?
Ndung'u mgani?
Huyu Ndung'u wa Titus. Huyu mwenye tulienda mazishi yake December last year. Na tukakula nyama mingi sana kwa hiyo mazishi. Hey. Hey. Huyo jamaa alikuwa na doka na undwa. Juu sijawahi kula nyama tena kwa mazishi ya Wakikuyu. Hey, nyama kwa mazishi ya Wakikuyu. Ah.
Hello.
Inakuwaga either cabbage na kimucere ama nono kino.
Na Johnte, kwani umbo inakuwaga na do?
Utawacha usala saa. Nasikia? Story si ni yangu. Nikisema alikuwa na doka na umbwa si story ni yangu? Ama nikuachie uendelee?
My Lord.
Naweza kuachia story yangu uendelee.
Hello.
Unipigia story yangu yenye wewe hujui.
Sawa Johnte, nitanyamaza.
Sasa unajua Ndung'u alikufa juu ya nini?
Sijui.
Na si utulize usala kidogo nikuchatie. Unajua Ndung'u alikuwa anakunywa sana mpaka ikaharibu kidney za
Kidney zake.
So ikasemekana Ndung'u aende India akafanyiwe operation. Kufika India si Ndung'u akaenda hosi, daktari akamkaribisha, "Karibu sana Ndung'u, najua umechoka."
Kwani unatingisha kichwa?
Si hivyo ndio Wahindi wanaongeaga.
Hello.
Karibu sana Ndung'u, najua umechoka. Ungetaka kukula nini? Sasa Ndung'u na kierere yake, ati niletee sashi na nyama ya ng'ombe na ikuje ikiwa kasrai. Makosa.
Makosa.
We, hii siku ingine Ndung'u akiwa kwa theater akifanyiwa operation, si ndio daktari akanalizia kabisa. Ndung'u akaenda kwa dada. Si Ndung'u aliitisha chapati na ati atakula hiyo chapati na Mungu wao. Na kwanza akuje akiwa fry.
I wonder.
Ati, "Ndung'u wewe, kufa wewe. Wewe nataka kukula chapati na Mungu yangu fry." Unafanya?
Nataka kutuma 20 bob kwa paybill fulani hapa.
Ni nini hiyo unalipa na 20 bob?
Ni hao wasee wa redio wanasema ukituma 20 bob unaweza jishindia half a million.
Sasa kwa nini ushinde half a million juu ya kutuma 20 bob?
I wonder.
Inaitwa kujaribu bahati.
Nyanyi.
My Lord. Eh?
Wewe ni mjinga, sawa?
Sasa unanitusi kwa nini na pesa ni yangu?
Yaani Wakenya, si hii ujinga nilidhani tuliongelelea na tukamaliza. Yaani kuna watu bado wanabaki kwa hiyo ujinga, including you. Hey. Yaani bado watu wanaamini kuna mtu ameketi mahali na nusu yake milioni, ati amengojea umtumie 20 bob, ati yeye akutumie half a million. Ni ugonjwa ya akili mnakuwaga nayo, si ndio? Si ndio? Hiyo ni ugonjwa, si hakuna kitu ingine. It cannot be explained in any other way. Ati tuma shilingi yako 20 pekee kwa paybill 17234 345 na unaweza jishindia nusu milioni.
Uongo, uongo.
Hii pesa unaweza lipa rent na unaweza lipa madeni yako yote. Unaona watu wanasemanga unaweza jishindia. Hizo ndio 20 bob yako inaendaga na maji. Agiche ninwe.
I wonder.
Na ujue mi sikuinui tena.
Cheza chini, si ni kucheka nikaanguka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Okay, hebu niambie, ulianza kutuma hiyo ndao lini?
Nilianza kujaribu bahati yangu last year.
Na hujawahi shinda hata siku moja, hata kitu kidogo?
Si una
Ngoja. Wanasemanga, jinsi unavyoendelea kutuma hiyo 20 mara mingi, ndivyo bahati yako ya kujishindia nusu milioni inaongezeka. Hivyo si ndio wanasemanga?
Yeah, na ndio maana unaona sikufi moyo, bado nacheza.
Yaani kuna bado watu wako hata Nairobi wanafikiria ati walikuja kutafuta pesa. Kumbe watu wengine wanatafuta pesa na wao.
I wonder.
Ile ujinga iko Kenya. Ile ujinga uko nayo wewe. Ati jinsi unavyoendelea kutuma shilingi 20, ndivyo bahati yako ya kujishindia nusu milioni inaongezeka.
Sasa unacheka nini? Unajua ile siku nitashinda sitakupatia hata shilingi. Mimi sikuinui tena.
Ah, nini wewe sitacheka tena.
Ukimaliza kucheka utaniambia.
Aya. Wakwenda, ulikuwa unafikiria siwezi jiinua. Ati tuma 20 ujishindie nusu milioni.
Hello.
Okay, kama uko hapo na uko na dread na uko na kitambi na uko na mdomo mingi, tafadhali toa dredi ubaki na mdomo na kitambi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu kitambi, mdomo mingi haviwezi kaa kwa mwili moja na dredi. Ah ah, sana.
Na kama mtu anapenda dread sana?
Si atoe kitambi basi na apunguze mdomo. Hiyo ni kuharibia rasta jina. Ah ah, ah ah.
Aujourd'hui, aussi, c'est un autre jour.
Ati kitambi na dredi. Ei, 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 ei. Ati mrasta anasengenyana.
La.
Ah, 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 ah.
Ati Wagon Ja Rasta I and I. Ati gota sana Johnte. Ati ulisikia huyu nadhe anaishi kwa hii plot next. Ati jo usikie alitoa ninda jo.
Wewe mrasta donoko utakula moja ya rasa.
Hello.
Johnte, naweza kuuliza kuhusu Valentine?
Wewe uliza Kenya unauliza.
Uko na mtu Valentine?
Unamaanisha deni yangu Atieno ana?
Ni mafans wako wanashinda wakiuliza mbona hauoneshanangi mtu wako hapa social media?
Ndio munichonezi ndio. Kama tukitembea na yeye tu hata tukienda kwa duka, wakimuona tu hivi wanaanza kuniambia Johnte ati wewe ni msutu kuliko deni yako.
My lord.
Alafu unataka nimlete hata social media. Ui.
Sasa kwa nini usikize watu social media?
Hata social media wanakwambianga na ukweli. Juu wenyewe ukiangalia Atieno vizuri, utaona sura yake kuna venye, kuna venye.
Wewe wacha.
Wala hizi kuchochi. Unaona mademu wengine wakichokoza huku nje ati hi baby girl, hi hi mrembo. Atieno anasalimiwangwa. Oza. Unaona nikileta Atieno hata social media, lazima nita trend. Lazima in a that way. Mtasalimia Atieno juu ya sura yake. Oe. Yaani unacheki huyu mjamaa. Ah, sikia namuita mjamaa. Yaani Atieno sauti hata si ya dem.
Ni ya nani?
Ako na this.
Ati Johnte, si unajua mimi nakutendaga yo. Na kwa nini sasa uko na yeye?
I wonder.
Yaani Atieno mpaka ako na muscles. Dena naunga. Na venye mimi ninaandia. Hey, mademu huku mtaani wanatamani kukuwa na mimi.
Baba, tumepita Kericho.
Lakini wanaogopa Atieno. Hey. Wala hiyo mimi sina demu. Hey.
Atieno ni nani?
Yeye anasemanga nini wake, lakini mimi najua ni yeye sio wangu. Ah ah.
Unasema sio wake kwa video, hauogopi ataona hii video?
Hananga simu ya touch.
My lord.
Haujamnunulia?
Haitendi. Juu hakuna wanaume humkatia, hata wale wa Facebook, wale wa hi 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 hi. Ki. Mimi ndio niliachiwa hiyo ngori. Walai jo.
Na kwani mlipatana wapi na Atieno by the way?
Alikuwa ngana nafua. Sasa alikuwa anakuja kusua kwa unacheki.
Na sasa ulimkatia aje?
Yeye ndiye alinikatia.
Hello.
Wallahi hiyo nasikilianga wanaume huruma.
Kwa nini?
Venye naonanga wakikimbia hii Nairobi kama wenda wazimu, wakitafuta pesa. Wengine wanataka kugongana na gari huku kwa daradara juu ya venye akili yao imejaa. Hey, wanaume. Na imagine pesa anatafuta sio yake.
Ni ya nani?
Si ni ya watoi na bibi yake na wazazi wa bibi yake. Na Fuliza na ushuru na Hustler Fund na mpango wa kando, pasta, landlord. Yaani mwanaume ananyonywa kila mahali. Imagine hata Koinange bado anangojea mwanaume. Hey, na waita kwa bado anangojea mwanaume.
Enyewe ni ukweli tunakapitia.
I think ndio maana wanaume humea ndevu.
Juu ya stress.
Si ndio? Hiyo si ni stress ikitaka kutoroka kwa mwili? Alafu inatoka in form of ndevu. Lakini Mungu kumbuka wanaume. Waongoze kila mahali waendapo. Si ufunge macho tuombe wanaume, usikii naomba. Mungu patia wanaume nguvu na akili mingi, na uwapatie furaha wakiwa na watu wao kwa manyumba zao. Hizi manyumba zitaua wanaume haki ya nani? Mungu patia wanaume mabibi wazuri, mabibi hawana mdomo mingi. Jua mwenyewe hata ulisema, wewe mwenyewe ukasema, afadhali kuishi nje kuliko kuishi na bibi mwenye ako na mdomo mingi. Kwa hivyo hata wewe unajua vizuri sana mdomo mingi ni sumu kwa mwanaume. Ni nini?
Ni wapi pameandikwa hivyo?
I wonder.
Proverbs chapter 25 verse 24. Yaani unaingilia maombi na unaona vizuri naongea na Mungu. Uko na dhati sana naongea na mkuu. Mungu shikilia wanaume saa hii, Valentine kwanza inakaribia. Tupatie amani kama wanaume. Na utupatie mapenzi ya kusaidiana. Mmoja wetu ako chini, tumsaidie bila kujali kabila yake. Naomba hivi nikiamini umenisikia. Juu najua hata wewe ni mwanaume. Najua wewe ni mwanaume. Juu tunakuitanga dada, si ndio?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre
Naomba haya machache na wanaume wote tuseme
amen.
Na watu hawako wamefunga macho. Hamko mmefunga macho. Naomba na hamwezi funga macho. Anyway, wanaume ninawaombea, ninawatolea swara. Kama uko na bibi na ako na mdomo mingi, itaenda ikizunguka sasa. Namba ya sadaka ya maombi ndio hii hapa chini. Ninawatetea kwa mkuu directly. Directly.